Tukiwa wadogo tulisoma darasani kuwa jina Tanzania limetokana na muunganiko wa Tanganyika na Zanzibar, lakini hatukuambiwa kuwa jina Tanzania aliyelibuni ni nani. Isivyo bahati, amefariki dunia. Mohamed Ikbali Dar, mwanaume aliyebuni jina Tanzania, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Kifo chake kimetokea tarehe 2 Machi 2025 huko nchini Uingereza baada ya kuugua kwa takriban miaka 10. Mohamed Ikbali Dar, mtoto wa Tufal Ahmed Dar, alizaliwa mkoani Tanga tarehe 8 mwezi wa 8 1944. Mtoto huyu alipata elimu yake katika shule ya Aga Khan, elimu yake ya shule ya msingi na sekondari, na baadaye mwaka 1964 alijiunga na shule ya sekondari Mzumbe. Lakini wakati akiwa Mzumbe, tangazo la serikali wakati huo ikiwa Tanganyika lilitoka likihitaji watu kubuni majina kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini ilivyo bahati, Novemba 19 mwaka 1964, Mohamed Ikbali Dar aliibuka mshindi na kupewa tuzo ama pesa ama zawadi ya shilingi 200 iliyoambatana na nishani iliyotolewa na waziri wa habari wa wakati huo, Sheikh Idrisa Wakil. Akiwa Mzumbe, aliona tangazo la serikali katika gazeti la The Standard likiwaomba watu kushiriki katika kubuni jina jipya kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ilivyo bahati, aliibuka mshindi. Novemba 19, 1964 alitangazwa kuwa mshindi na kupewa tuzo ama zawadi ya shilingi 200 iliyoambatana na nishani iliyotolewa na waziri wa habari wa wakati huo, Sheikh Idrisa Abdul Wakil. Mwaka 1965 Mohamed Ikbali Dar aliondoka Tanzania na kuelekea nchini Uingereza, na tangu wakati huo alikuwa nchini Uingereza, lakini bado alikuwa na mahusiano mazuri na Tanzania. Alikuwa akija Tanzania kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini hasa alikuwa akisaidia ama kushiriki katika mambo ya kidini na mambo ya kijamii, hasa hasa katika mambo ya kibinadamu. Hii ni Msasa Online, mimi ni Esther Madege.